Ni siku ya sherehe na pia ni siku ya huzuni kwa sababu today is the 30th day since we lost our party leader. And I said when we were burying Raila Amolo Odinga that in the Bible, the people of Israelites were given 30 days to mourn, and on the 30th day, that is the last day of mourning, then we can give way forward. Today we are here at Mama Ngina Front. I want to just say the following. Number one, kama the longest serving ODM chairman and who will remain in history as the longest serving chairman of ODM while Raila was alive, that this party, it is true, it was built on in the streets. This party was built on the foundation of civil liberty and democracy. But I want to say that there is one thing that I learned from Raila Amolo Odinga, that as you apply one strategy, you must blend it with another strategy. We have the strategy of going to the streets when things are bad, and we must go to the streets when things are bad. But Raila taught us one virtue, that there is also value in having discussion and a dialogue in boardrooms. Can I say this? For the people of Kenya to get independence, for the people of Kenya to get independence, they went to the streets, they fought with Wazungu, but finally they also went to Lancaster Conference and sat in boardroom and negotiated independence for Kenya. Just allow me one more minute, please. The people of Kenya, for us to get the new constitution, people shed blood, people protested, we were beaten in the streets, but finally we went to Bomas of Kenya, we went to Naivasha, we went to Kilifi and produced the constitution that we have today. And therefore I want to speak to the people of ODM that you must respect your leaders, but we must also accept that Raila taught us to go to the street when it is necessary and go to the boardroom when it is necessary. My last comment, I read the book of Corinthians when Paulo spoke to the people of Corinthians, 1 Corinthians 13, verses 11, and he said that when I was a child, I thought like a child, I behaved like a child, I reasoned like a child, I acted like a child. But when I grew up, I left all my childhood life and started living like an adult. Asanteni sana, Mungu awabariki. Long live ODM, long live Kenya, long live wananchi. Asanteni sana.
Haya, wana ODM oye! ODM oye! Mimi nataka nishukuru waanzilishi wa chama cha ODM wakiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa kuunganisha wananchi na wanachama wa ODM. Ningependa wale viongozi wa chama ambao wamebaki waendelee kuunganisha wanachama na Wakenya wengine. La pili, political parties. Political parties, lengo kubwa la chama cha kisiasa chochote ni kuunda serikali au kuchukua hatamu wa uongozi wa nchi. Ndio sababu mimi naunga ile uamuzi wa chama cha ODM ya kufanya kazi pamoja na chama cha UDA. Lazima wanachama wa ODM wafanye kazi na Wakenya wengine ili tusongeshe nchi mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana, mnisikia hata ni sawa sawa. Alo, mi kwa majina naitwa School Beatrice. Mi ni mmoja wa wale watu baba aliona vyema waingia kwa serikali kwa sababu ya baba kuongea, na mi naomba sana Mungu atupatie busara kama watu wa ODM tuko Kenya mzima, na kukua kwa Kenya mzima ilikuwa kwa maadili ambayo baba alikuwa anafanya. Baba alikuwa anasikia watu wote, watu wanawake, vijana, wazee, pamoja na hata wale watu walikuwa kwa opposition. Baba alikuwa anawaangalia.
Kwa hivyo ni hoja zetu kwamba wacha yale baba alitupatia iwe lengo letu katika maisha. Wacha tuheshimiane, wacha tuongee, wacha tusemezane, wacha tupatiane mawaidha, kwa sababu tusipofanya hivyo mambo mengi yataharibika na hatutaki kwenda huo mkondo. Hata sisi wenye mnasema tuko broad based, sisi tuliingia kwa utaratibu wa chama ya ODM na chama cha UDA. Bado kuna wale wako nje wakiwa bado watu wa ODM, baba akiwa ndani. Nakumbuka juzi tukiwa KICC mliandika utaratibu ya 10 point yenye ODM pamoja na UDA walitakana waelewane. Kwa hivyo kwa haya yote baba alitekeleza na hakuna siku mtu aliongea kinyume wakati baba alikuwa. So kwa Amen. Hello. Hello, kwa hivyo kenye kiko kwa mambo haya yote yenye tunaiongelea wananchi tukufu wa ODM, baba amekuwa akihusika kwa mambo ya utaratibu wa UDA na ODM, baba alikuwa anahusika. Sisi kuingia broad based, baba alikuwa anahusika. Na hata yale mengine ambayo tutapangia, baba bado atakuwa anahusika kwa sababu ya ile hekima na sisi tumebaki. Wacha tu Mungu atupatie busara, tuheshimiane, tuelewane, tusemezane. Kwa hayo tutakutana tu, kila mtu anasema ametoka, na sisi wote ni wana ODM, tuna siku tutachangia.
ODM. Naomba tufue kofia tuseme ODM, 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 wote tuseme ODM. Party leader wetu Raila Amolo Odinga, Dr. Oburu Oginga na deputy party leaders wangu, viongozi wa chama, magavana ambaye wako hapa wote wakiongozwa na deputy party leader wetu wa gavana Mombasa, cabinet secretaries, wabunge wenzangu, delegation ya ODM kutoka pembe zote za Kenya. Nimewasalimia tena, nimesema ODM tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Mimi kazi yangu ni fupi sana hapa. Nataka kuwapatia sababu ambayo imetufanya leo tukutane hapa Mombasa. Hii ni sherehe ambayo ilipangwa na baba mwenyewe ili tusherekee miaka 20 ya ODM. Na mimi nimekuja hapa kuja kusema kama mwenyekiti wa kamati andalizi ambaye walitengeneza hii sherehe, na wanakamati wangu wako hapa, nimewaona. Tumefika hapa kwa mambo mawili peke yake, hakuna ya tatu. Tumekuja hapa kusherekea chama chetu cha ODM miaka 20, na tumekuja hapa kusherekea maisha ya baba yetu Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio mambo mawili ambayo imefanya tumetengeneza hii sherehe. Hii sherehe ilikuwa inafaa ifanyike tarehe 10 Oktoba mwezi uliopita. Ilikuwa inafaa ifanyike tarehe 10, tarehe 11, 12, nafikiri mpaka 13. Lakini kwa bahati mbaya, wakati tumejiandaa tunataka kuja Mombasa, baba alisafiri na hakurudi kwa hiyo kutoka hiyo safari. Ikabidi tuahirishe mpaka tarehe 14. Sasa tutasherekea maisha yake na chama chetu pamoja. Jambo la pili ni ya kwamba hii sherehe ni sherehe kubwa sana. Hakuna chama yoyote hapa Kenya imesherekea miaka 20, ni ODM peke yake. So mimi naomba tafadhali tupatie ODM heshima zake, tupatie baba yetu heshima zake. Tumejumuika hapa na familia ya baba, tuko hapa na Raila Junior, tuko hapa na Winnie Odinga, na tuko na Daktari Oburu Odinga ambaye ni familia ya Jaramogi na Mheshimiwa Ruth Odinga. Mimi naomba tusherekee maisha ya baba kwa njia safi ambayo itaonyesha dunia mzima ya kwamba baba alituachia chama kikubwa, chama kubwa katika Afrika nzima. Nitarudi kuzungumza baadaye machache, lakini kwa niaba ya chama kuja kusema wale viongozi ya chama wamefika hapa. Kwanza kamati ambayo wameandaa sherehe wasimame juu muonekane. Wale kamati ambayo tulikuwa tunafanya kazi pamoja msimame muonekane.